Wako are lucky to have my number on my status. A Kisii man DM'd me with a long story of how he's been beaten by the lady.
Hallelujah.
So hiyo statement ati wanaume wanapiga, wanapenda vita, si tupigane siku hizi. So twende Iran. Iran na Israel wamekuwa enemies for long sana. Na unajua Iran na Israel wako in the Asian continent. Kwa hivyo kuna Iran, kuna Israel, kuna Iraq, kuna Kuwait, kuna hiyo Arabic nations zenye zote ziko hapo. Kwa hivyo Iran is an ally wa US. No, Iran, Israel is a, sorry, Israel is an ally of US. Na Israel is an enemy of Iran. Kwa hivyo mimi nimekuwa nikijiuliza hawa jamaa wanapigania nini?
Hapo ndio uadui.
Ukiangalia mambo ya oil yenye watu wanasema ati oil iko Iran nyingi, kwa hivyo US haitaki Iran ishinde kwa oil. Ukienda kuangalia vizuri, US has the most oil in the world.
By the way. US is like top, top, top.
Has the most oil in the world, Top kwa oil. Kwa hivyo mimi nimeambiwa vita ni kwa sababu Iran inaunda deadly weapons than US.
So hao wataki hao wengine watengeneze deadly weapons.
Wataki.
Na sasa watajitayarisha aje?
So unajua Iran wanaogopa eti ikitengeneza deadly weapons itaua watu wengi, itaua enemies wao
Watawaua. In short tu, walikuwa tu wanajua ni hao wanatargetiwa. Hizo.